Bingwa mtetezi naye pia tumetazama michezo yake, nazungumzia Young Africa, yes, ligi kuu ambayo alikuwa nayo hapa. Amecheza nyumbani dhidi ya Fountain, lakini tumeona pia mchezo wake wa mwisho dhidi ya Coastal Union pale Dodoma, naye dakika za jioni sana ndio anajiandikia ushindi wake wa alama 3. Performance ya Young Africa bado ipo pale pale kuleta maswali namna ilivyokuwa msimu ule na mpaka sasa hivi hapa ilipofikia, licha ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Kwanza inakuwa ni kawaida Yanga kucheza na Coastal Union mechi kuwa tough. Kwa hiyo kama kipimo inakuwa mechi ya Coast, hiyo ndio inakuwa ndo habari. Yanga na Coastal Union washawahi kutupa mechi bora sana finali ya CRDB Federation, sare ya bao 3 akashinda Yanga kwa penalty. Hat-trick ya Sopu ile kama miaka mitatu nyuma hivi. Yanga na Coastal washawahi kutoa, Coastal washawahi kumsimamisha Yanga na unbeaten yake 2-1 Mkwakwani, kocha akiwa Cedric Kaze. Then Yanga akaenda kudraw na Polisi ndo akamnyoa Kaze. Coastal Union washawahi kubishana na Yanga kwenye ushindi wa bao 1 la Yanga, alifunga BALEKE. Mechi kwa tough sana Mkwakwani pale, lakini baadaye kaonekana goli kwa offside, lakini ilikuwa limeshakubalika. Kwa hiyo ni trend ya kuonesha kwamba Coast akiwa away wanaikamia Yanga, na inaanzia mbali, inaanzia mbali kwa sababu zamani Coastal na Simba walikuwa na urafiki sana kama Yanga na Toto ya Mwanza. Kwa hiyo Yanga ilikuwa anajua tukienda Tanga hatuchezi na Coast peke yake, kwa sababu viongozi wa Simba walikuwa na urafiki kule, na Simba alikuwa akienda Mwanza anajua sichezi na Toto peke yake, wana urafiki na viongozi wa Yanga. Kwa hiyo ni dabi ndogo, sijui unaelewa.
Wanaitaka timu B.
Ehe, na ndio maana kama walivyoshinda Yanga waliposti wakaandika hata aliwatuma naye amekufa, sio unaelewa?
Naye tushampiga. Kwa kumbe wanaamini hadi
Wanajua hizi mambo ya kizamani wanaelewa. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini kwenye uwanja ule ni ngumu sana kuona timu inacheza mpira mzuri wa kuburuza, comfortable na nini, japo sio kisingizio kwa sababu Yanga ni mzoefu, ana rekodi za kushinda ugenini nyingi nzuri kwenye msimu alikuwa bingwa. Kwa hiyo anatakiwa abadilishe mpango kutokana na nini na pitch ile hivyo. Nimemsikia kocha amesema mpira unavyokuja unadunda dunda, kwa hiyo mchezaji anatumia muda mwingi kuuangalia, too many touches au control for acheze, nampa option mpinzani kuja karibu. Yes, kwa hiyo anatoa pressure, mechi inakuwa ile sio tulivu. Lakini pamoja na hayo yote, kuna wasifu Coast kwa kutoa mechi nzuri, walikaba sana.